Kwa jina naitwa Emmanuel Amos Luhamba, ni afisa mipango miji halmashauri ya mji wa Njombe na msimamizi wa sekta ya ardhi katika halmashauri ya mji wa Njombe. Ninayo furaha kuwakaribisha wananchi wote wenye maeneo katika mtaa wa Maheve ambayo yamekwisha pimwa na upimaji wake umekamilika na kuidhinishwa, waweze kukaribia siku ya Alhamisi na Ijumaa tarehe 9 hadi tarehe 10 katika kliniki ya ardhi ambayo itafanyika katika mtaa wa Maheve katika ofisi za mtaa wa Maheve. Kliniki ya ardhi hii ni programu ambayo inajumuisha kuwasogelea wananchi katika maeneo yao na kuwapa huduma katika eneo la pamoja, na hivyo kuwapunguzia adha ya kusafiri kutoka maeneo wanaoishi na kufika ofisi za mkurugenzi ambazo kimsingi kuna umbali na kunahitaji gharama katika kusafiri. Huduma zitakazotolewa katika kliniki ya ardhi kwa muda wa hizo siku mbili, tarehe 9 na tarehe 10, ni pamoja na kuandaa nyaraka za umiliki kwa maana ya hati miliki za viwanja na mashamba ambayo yamekwisha pimwa na upimaji wake kuidhinishwa. Lakini pia tutatoa ushauri na elimu juu ya masuala ya ardhi. Watu wengi wanakuwa na changamoto za kiardhi, wanapata migogoro kwa sababu yawezekana elimu walionayo ni ndogo, au wengine hawajui kabisa, wana taarifa kabisa kuhusiana na masuala ya ardhi. Lakini pia tutatatua changamoto kwa maana ya kusolve na kutatua migogoro ambayo itajitokeza kwa wananchi, ambayo iliyoko kwa wananchi inayohusiana na ardhi. Lakini pia tutakuwa na shughuli za kupokea maombi ya vibali vya ujenzi kwa wananchi ambao watakuwa wanahitaji au taasisi zinahitaji kufanya uendelezaji wa maeneo yao. Lakini pia tutakuwepo pale kuendelea kutoa ushauri mbalimbali kuhusiana na masuala ya ardhi na kutoa kodi za bili au kwa maana ya ankara za kodi la pango la ardhi. Kuna wananchi ambao tayari wana hati lakini wanahitaji kulipia ile kodi ya pango la ardhi, na hivyo kumekuwa na uvivu wakati mwingine kusafiri kutoka katika mtaa Maheve na kufika katika ofisi ambazo ziko Lunyanywi, lakini siku hiyo tutakuwa jirani hapo, tutatoa bili na kutoa ankara za madeni ya kodi ya pango la ardhi. Ni wasihi sana wananchi waweze kuitika kwa wingi, maana programu hii inapunguza mambo mengi. Cha kwanza ni gharama, muda ambao wangeutumia kuja huko ofisini. Ofisi za Lunyanywi kutoka mtaa Maheve ziko takribani kilomita 10 na kitu, na hivyo inahitaji gharama ya usafiri, lakini pia na muda. Hivyo wananchi watahudumiwa katika maeneo yao na watapunguza hii adha ya kusafiri. Tuwakaribishe sana katika kliniki ya ardhi tarehe 9 hadi tarehe 10 katika ofisi za mtaa wa Maheve katika kata ya Ramadhani. Asanteni sana, karibuni sana wananchi wote na wamiliki wote wa viwanja na mashamba katika mtaa wa Maheve. Lakini pia nichukue fursa hii kuwakumbusha wananchi wote ambao walipewa viwanja katika halmashauri ya mji wa Njombe katika maeneo ya Wikichi pamoja na Lunyanywi, na wale ambao wamechukua viwanja vya uwekezaji katika kijiji cha Yakobi kukamilisha malipo ya viwanja. Mwisho wa malipo ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 10, na hivyo sasa hivi mpango uliopo ni kuanza kuvitoa hivyo viwanja kwa wamiliki wengine. Lakini pia niwaalike wananchi ambao wanahitaji viwanja katika maeneo ya uwekezaji Yakobi pamoja na viwanja vya makazi katika mtaa wa Lunyanywi waweze kufika ofisi za ardhi halmashauri ya mji wa Njombe kwa ajili ya kujipatia viwanja. Ni viwanja ambavyo viko maeneo mazuri, vimepimwa, vimepangwa kimji, vina huduma. Maana yake usinunue kiwanja katika maeneo ambayo hayajapangwa na kwa kuhesabiana miguu au kwa futi kamba. Nunua kiwanja katika eneo ambalo limepimwa na kupangwa, ambalo litakuwa na huduma zote za msingi. Utajua barabara iko wapi, umeme utapita wapi, bomba za maji zitapita wapi. Na hivyo nawakaribisha sana wananchi pia waweze kufika katika ofisi. Lakini pia jambo lingine ni kuhamasisha wananchi katika maeneo ambayo tayari kuna upangaji na upimaji unaendelea. Tunayo mitaa ambayo inafanyiwa urasimishaji wa makazi katika mtaa wa Wikichi, mtaa wa Mgodechi, kijiji cha Nundu, mtaa wa Uwemba, kijiji cha Magoda, Kilenzi na Ikisa. Maeneo haya tayari tuna programu ya kufanya kazi ya upangaji na upimaji, ikiwemo pia kijiji cha Kifanya. Ni wasihi sana wananchi watoe ushirikiano. Tumedhamiria kama halmashauri ya mji wa Njombe, kama serikali, kuhakikisha maeneo yote yanapangwa kimji, na hivyo tuwe na makazi yaliyopangika. Kuna faida kuishi katika maeneo yaliyopangwa, lakini pia eneo linapopangwa na kupimwa linakuwa na usalama wa miliki, kwa sababu ndipo utakapoandaliwa nyaraka za umiliki, na hivyo utaondokana na migogoro. Lakini pia ardhi yako itakuwa na thamani, na pia unaweza ukaitumia kama dhamana. Unaweza ukaitumia kama dhamana katika mambo mbalimbali, taasisi za kifedha, mambo ya kijamii, Na hivyo ardhi yako itakuwa salama. Kwa hiyo niwaalike sana wananchi katika mitaa hiyo niliyoitaja na vijiji na maeneo ambayo nimeyataja waendelee kutoa ushirikiano kwa wataalamu walioko katika saiti uwandani huko wanaoendelea na zoezi la upangaji na upimaji. Kwa upande mwingine pia niwakumbushe wananchi wanaoendelea na shughuli za ujenzi wahakikishe wanafika katika ofisi ya mkurugenzi kwa ajili ya kupata vibali vya ujenzi. Hairuhusiwi kujenga bila kuwa na kibali cha ujenzi. Inakusaidia wewe kujua eneo unalojenga ni halali, je, ni salama? Watu wengi saizi wanauziwa vipande katika maeneo ya mabonde, katika miteremko mikubwa, na hivyo wanajenga nyumba, na hivyo serikali inapofika pale inawabomolea au inawaambia kuvunja, na hivyo wanabaki wamepoteza mali, wamepoteza fedha ambazo wangefuata utaratibu wasingeweza kuvunjiwa au kuambiwa kubomoa. Lakini pia nchi yetu nani, dunia ina changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kuna watu wengi wanalima kwenye maeneo ya hifadhi, kwenye maeneo ya mabonde, na hivyo kufanya maji yanapungua. Maji yanazidi kupungua kwa sababu ya shughuli zetu za kibinadamu. Hivyo tuyatunze mabonde haya. Mabonde haya ndio urithi wetu ambao yatatutunzia maji, yatatutunzia miti mizuri, na hivyo itasaidia kuleta mazingira mazuri, na hivyo tutakuwa na hali ya hewa nzuri, tutapata mvua za kutosha, tutapata maji ya kutosha.